Sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi katika sekta zote za uchumi na uzalishaji mali, watoa huduma, sekta za umma na binafsi, ikiwa ni msimu wa tatu wa maadhimisho yake. Wiki ya Mwanakatavi hutumika katika kutangaza mafanikio ya serikali katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na uboreshaji wa utoaji wa huduma kwa jamii nchini. Kwa mantiki hiyo, maadhimisho haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kukuza na kuendeleza uchumi wa mkoa wa Katavi pamoja na kuboresha utoaji wa huduma za jamii. Kauli mbiu ya msimu huu ni Katavi yetu, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Hii ni kauli mbiu maalum kwa ajili ya kutoa hamasa na kualika wananchi wote kushiriki katika uchaguzi wa viongozi bora wa serikali zetu zote za mitaa siku ya tarehe 27 Novemba 2024 ili tuweze kuimarisha uchumi wetu na kuleta maendeleo endelevu. Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Ndugu Mwanamvua Hoza Mrindoko pamoja na viongozi na wataalamu wa sekta ya umma na binafsi wa mkoa wa Katavi kuja na ubunifu huu ambao unatoa fursa kwa wananchi kujua na kupata huduma katika eneo moja. Maadhimisho ya Mwanakatavi 2024 ni ya kipekee kwa sababu mwaka huu mmesherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Hifadhi ya Taifa ya Katavi iliyoanzishwa mwaka 1974 ambayo inajinasibu kwa wingi wa viboko hapa nchini sanjari na makundi makubwa ya wanyamapori wakubwa ambao huonekana kwa urahisi. Ikumbuke kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa ziara yake mkoani Katavi mwezi Julai 2024 aliahidi kufanya ziara ya kitalii maarufu kama Royal Tour katika Hifadhi ya Taifa ya Katavi. Kwa hiyo maadhimisho haya yanabeba jukumu nzima la kuendelea kuibainisha uzuri na upekee wa hifadhi yetu, ikiwa ni maandalizi ya ziara ya kitalii ya Mheshimiwa Rais ndani ya hifadhi ya Katavi. Kwa hivyo hongereni sana wana Katavi. Siku hii ni siku ya maalum ya kutangaza mafanikio ya serikali pamoja na uzinduzi rasmi wa msimu wa kilimo wa mwaka 2024/25. Hivyo nikuombeni nitaje baadhi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Mkoa wa Katavi katika kipindi cha uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ulipokea jumla ya shilingi trilioni 1.272 kwa ajili ya shughuli ya kukuza uchumi, miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuboresha maisha na ustawi wa jamii. Fedha hizo zimeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa kufuata Dira ya Taifa ya Maendeleo hadi mwaka 2025, Ilani ya Uchaguzi Mkuu wa mwaka 2020, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 21 22, 25 26 na mikakati mbalimbali ya serikali ambayo ilikuwa imekusudiwa kufanyika. Shughuli mbalimbali zilizotekelezwa katika kipindi cha uongozi wa rais wetu ni pamoja na barabara ya Mpanda Tabora kilomita 337, mradi umekamilika na unatumika. Tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Barabara ya Mpanda Sikonge kilomita 35, mradi huu nao umekamilika na unatumika. Barabara ya Mpanda Sitalike kilomita 35, mradi umekamilika na unatumika. Barabara ya Sikonge Luhafwe kilomita 25, ujenzi unaendelea. Barabara ya Kibaoni Sitalike kilomita 50, mradi unaendelea. Barabara ya Vikonge Luhafwe kilomita 25, ujenzi unaendelea. Barabara ya Kibaoni Sitalike, barabara ya Luhafwe Mishamo kilomita 37.35, mradi umekamilika na unatumika. Daraja la Kavu urefu wa mita 84, ujenzi unaendelea. Daraja la Msadia urefu wa mita 60 limekwisha kukamilika.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, kuna ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 17.6 kwa kiwango cha lami. Vile vile kuna ujenzi wa kilomita 475 za kiwango cha changarawe. Barabara mpya zenye urefu wa kilomita 487 zimefunguliwa. Ujenzi wa madaraja ya kati, yani box culvert 31, ujenzi wa makaravati ya kawaida 672, ujenzi wa madaraja ya mawe. Shule maalum ya wasichana iliyopo halmashauri ya Nsimbo zaidi ya bilioni 4, shule mradi umekamilika na shule inatumika. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Shule mpya 129, sekondari 32 na msingi 97 zimejengwa katika programu mbalimbali kama Boost, Uviko, SEQUIP, GPE, Lens, P4R, serikali kuu, halmashauri zimekamilika na shule hizo zinatumika. Makofi kwa rais wetu. Shule ya kanda ya wavulana bilioni 4.1 zimepokelewa. Utekelezaji wa mradi umeanza katika kipindi cha mwaka 2024-25. Mradi mwingine, mamlaka ya maji na usafi wa mazingira katika mji huu wa Mpanda MUWASA imetekeleza miradi mitano. Miradi hii imekamilika na kupunguza changamoto ya maji. Mradi wa maji wa miji 28 katika manispaa ya Mpanda nao unaendelea kutekelezwa. Wakala wa usimamizi maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imetekeleza miradi 51. Miradi hii imekamilika na kupunguza changamoto ya maji vijijini. Aidha, utekelezaji wa miradi hii imesaidia kuongeza idadi ya watumiaji wa maji vijijini kutoka asilimia 67.5 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 76.3 mwezi Septemba 2024. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ofisi za umma, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi 4 za wakurugenzi watendaji wa halmashauri, ofisi za tarafa, polisi, zimamoto, mahakama jumuishi, mwendesha mashtaka CAG. Ofisi hizi nazo zimekamilika na zinatumika. Miradi ya afya 22 mipya, hospitali ya rufaa 1, hospitali za halmashauri 4, ukarabati 1, vituo vya afya na zahanati 17 zimekamilika na zinaendelea kutoa huduma. Mradi wa gridi ya taifa msongo wa KV 132, mradi unaendelea kutekelezwa. Mradi wa REA awamu ya tatu vijiji 58 umekamilika na huduma ya umeme inapatikana kwenye vijiji vyote 172. Mradi wa upelekaji huduma ya umeme kwenye vitongoji 75 ikiwa ni vitongoji 15 kwa kila jimbo la uchaguzi na utaunganisha jumla ya wateja 2475. Mradi huu upo katika utekelezaji na ifikapo mwaka 2026 wananchi watapata huduma hii ya umeme. Bandari ya Karema imekamilika na inatumika. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi ya umwagiliaji Mwamkulu na Kabege imeanza kutekelezwa. Miradi takriban 200 kwa fedha zinazotokana na biashara ya carbon katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika imetekelezwa na inatoa huduma kwenye jamii. Ujenzi wa vyuo vya VETA viwili Tanganyika na Mlele, mradi unaendelea na unaendelea kutekelezwa. Ujenzi wa ghala, vihenge na ofisi kwa taasisi za NFRA na ukarabati wa reli Kaliua Mpanda kilomita 210. Mradi huu unaendelea kutekelezwa na utakapokamilika utarahisisha sana usafirishaji wa mazao yetu. Miradi hii imetatua kero na kuongeza upatikanaji wa huduma kwa jamii. Tumpigie makofi sana rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya. Katika kuhakikisha miradi hii inakuwa endelevu na inadumu kwa muda mrefu, niwatakie mtunze na kuilinda miradi yote.
Iliyotekelezwa kwenye maeneo yenu kwa ajili ya maendeleo yenu na vizazi vijavyo. Mkoa wa Katavi umekusanya jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 93.6. Ndugu zangu wananchi, kwa makusanyo haya tujipigie makofi ya kujipongeza. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yenyewe ilikusanya kiasi cha bilioni 24.3, Mamlaka ya Serikali za Mitaa kiasi cha shilingi bilioni 52.4 na makusanyo ya uuzaji wa madini kiasi cha shilingi bilioni 16.9. Hii ni kutokana na jitihada zenu za kulipa kodi kwa hiari, na niendelee kusisitiza tuendelee kutoa kodi kwa hiari, na pindi unaponunua bidhaa dai risiti, na ufanyapo mauzo unahimizwa kutoa risiti kwa hiari. Tukumbuke kuwa kodi zetu ndizo zinazotumika katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Sekta ya kilimo ni sekta mama katika mkoa wenu, kwani inachangia 90% ya pato la mkoa na inaajiri kwa 85%. Ni wito wangu kwenu kulima kisasa kwa kutumia zana bora za kilimo na pembejeo zake kwa msimu huu wa kilimo. Kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kwani katika msimu wa mavuno mwaka 2023/24 mkoa ulizalisha jumla ya tani 1,410,877 zikiwemo tani 1,330,165 za mazao ya chakula, tani 71,619 za mazao ya biashara na tani 9,094 za mazao ya bustani. Hivyo kuwa na ziada ya tani 855,385 za mazao ya chakula kutoka na uhitaji wa tani 474,780. Nichukue fursa hii tena kuwapongeza kwa kutunza au utunzaji mzuri wa mazingira, misitu na vyanzo vya maji. Utunzaji huu umewezesha mkoa kuingia kwenye biashara ya carbon, yaani hewa ukaa, katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo hadi sasa mkoa umefanikiwa kupata mapato jumla ya shilingi bilioni 22.51.